Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa kibali chake na neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambazo amenipa siku ya leo. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu ya kiroho Bishop Akem Akems. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye niko naye kihuduma, msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki walioko nchi mbalimbali, mlioko Kenya, Warabuni, mlioko Botswana, mlioko Italia, Amerika, mlioko Uganda, Zambia, walioko nchi za aina mbalimbali, walioko Afrika, walioko Ulaya, walioko Tanzania, mikoa yote, ninasema mbarikiwe na Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninasema mbarikiwe wote katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi napenda kushukuru Mungu tena kwa kipindi hiki tena kingine kwa siku ya leo tena. Napenda niende nitoe ujumbe wa siku ya leo kama Mungu alivyonijalia aliponipa. Napenda niende nitoe. Ilikuwa ni tarehe 26 nikiwa katika sehemu mahali pa huduma nikiendelea kumsihi Mungu na kumshukuru na kumtafakari. Kuna ujumbe Mungu alikuwa akinionyesha siri moja kuhusu au watumishi aina mbalimbali ambazo wamekuwa wakitumia vitu vya aina tofauti tofauti kama maji, mafuta na vitu vingine, chumvi, vitu kama hizo. Mungu akawa kuna siri alikuwa ananionyesha kwa hao watu ambao wanaitumiaga hizo vitu, kwa watumishi ambazo wanatumia hizo vitu kuwapa watu. Nilionyesha mtumishi mmoja maarufu sana, sitaji jina. Nilipoonyeshwa alikuwa katika zile maji anapogawa, kabla hajaanza kugawa, kuna pafumu ambayo inapuliziwa hizo maji, kisha puliziwa vinaachiwa sasa hizo vitu sasa vinaenda kugaia watu. Ile pafumu ina nguvu fulani tofauti, ina nguvu ya ajabu sana hiyo pafumu. Ndipo Mungu kaniambia hiyo ujumbe niweze kuitoa. Manabii wa Mungu wa zamani na hata wakati wa Yesu Kristo hawakuishi katika namna hii ambayo au wanaoishi leo kwa namna hii, wanaofanya vitu kwa kama hizo, hawakuishi kwa kama hivi kama walivyo leo. Utashangaa, utajiuliza, mbona huyu nabii Injinia Laitapwaki Molel anaongea tofauti na haya ambayo au wanaojiita manabii wanafanya. Hizo tuangalie manabii wa mwanzoni kwamba walikuwa wamefanya nini, na hata wakati wa Yesu. Hizo vitu ambazo hao wanaitumia ni mipango ya adui kuisofisha kanisa wasiwe kiroho wawe kimwili. Na waliko mambo kama hizo, vitu kama hizo, mafuta, maji, machumvi, manini, hizo ni vitu vya ziada vya dharura ambavyo vinatokea, ambavyo vinakuja katika uongozi wa Roho Mtakatifu au katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ni vitu ambavyo utaletewa utumie leo, lakini kesho haitakiwi uendelee nayo. Hiyo itakuwa ni uganga wa kienyeji. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho manabii walikuwa wanalisha watu, wanaachilia kile ambacho imetoka kwa Mungu, Walikuwa wanaachilia kile ambacho imetoka kwa Mungu, imetoka kwa Mungu. Lakini kwa ajili ya hila za shetani na watu nao wakakubali kudanganywa na wakadanganyika, ndiyo wakaizamia hapo. Acha nisome kitabu cha Mithali 6, Mithali 6 mstari wa 16 hadi 19 inasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba viliochukizo kwake. Sikiliza hapo: macho ya kiburi, hiyo ni moja; ulimi wa uongo, hiyo ni mbili; na mikono imwagao damu isiyo na hatia, tatu; moyo wa wazao mawazo mabaya, nne; miguu iliyo mepesi kuikimbilia maovu, tano; shahidi wa uongo, shahidi wa uongo, sita; asemayo uongo naye apandaye mbegu za fitina, saba; kati ya nduguze. Hao wanapotumia hizo vitu, ni hao watu wana hizi tabia ambazo hapa Biblia inazungumzia hapa. Ni vitu ambavyo wana hiyo, kwanza hiyo ni macho ya kiburi, wana hizo viburi, na hiyo kuimwaga damu, wana hiyo ulimi wa uongo ambayo wanadanganya watu, wana hiyo mikono ya kuimwaga damu sio na hatia, wanaweza wakagombanisha mtu na ndugu zake. Wana mawazo, wana moyo wa wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kuikimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Wanagombanisha watu ndugu kwa ndugu, unakuta watu haelewani. Badala watu wapatane, ukienda hapo utaanza kukuta watu hapo hawaelewani. Kama ameenda kwao manabii, unakuta hapo haelewani tena, anaenda anaambiwa fulani fulani, ndugu yako, dada yako fulani fulani ni adui wako, ndio mchawi wako. Sasa huo si ujumbe wa Mungu, huo sio unabii wa Mungu, huo ni fitina, vitu ambazo Mungu anazochukia. Kuja kuifitanisha watu, unagombanisha ndugu, unagombanisha familia, alafu unadanganya hizo vitu ambazo unazogawa kwamba hii nenda ukamwage hapo, hii nenda ukamwage hapo. Unatoa watu katika kiroho, unatoa watu kiroho, unawapeleka kimwili. Watu wanaenda tu wanamwaga, wanaendelea na maisha yao, wanaendelea maisha yao. Kwa hiyo leo hii hiyo siri Mungu amenipa niweze kuitoa kwamba hao hizo vitu unapoona hao wanaoendelea na hiyo mwendelezo wa kuitumia hizo vitu vya kila siku, au si wa kawaida, wala hiyo si Roho Mtakatifu, ni roho za kishetani. Kama nilipozungumzia kwamba kuna pafumu za nguvu za giza ambazo zinatumika kuichanganya hizo vitu, na ndio maana watu wengi wanaamini, maana wanaona kupitia hizo vitu kuna vitu vinafanyika. Yesu alishasema hayo yasikutishie. Wanaona vitu vingi vinatishia, unakuta vingine wadudu, unakuta vitu vingi vinakufa. Pale ndio shetani kupitia ile nguvu, maana shetani naye anaweza kuua wadudu, anaweza kuua vitu kama hizo, lakini Mungu anachohitaji ni watu wake waishi katika misingi wa neno la Mungu, watu waishi katika ukweli wa Mungu. Watu wanatakiwa waende mbinguni, sio tuwadanganye, tuwakusanye tu. Inatakiwa watu tuwaonye, tuwakaribie, tuwafundishe ukweli, watu wapate mafundisho ya ukweli. Tufanye, tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tuenende katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio kipofu, Roho Mtakatifu haijazeeka, bado yupo na ana nguvu na ana ufunuo nyingi ambazo havijaisha, wala kuna vingi ambavyo havijatumika. Kwa hiyo kinachotakiwa Wewe unasikiliza ujumbe huu, mtumishi yoyote yule, acha hiyo tabia, hizo vitu, miguu ya kuikimbia mbio, ya kuikimbilia sehemu penye shida, hapo penye matatizo, unakimbilia kwenda kuitafuta nguvu zingine za mbadala, wakati yupo Mungu mwenye nguvu. Piga magoti, mlilie Mungu. Tuachane na hizo vitu. Mungu anaweza kufanya bila hizo. Tukubali kwenda katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Sikilizeni ujumbe huu Mungu amenipa siku ya leo niweze kuitoa siri hiyo. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu unayetaka kuishi maisha ya kiroho yenye kupendeza Mungu, uwe makini sana katika kuitumia tumia hizo vitu. Shirika yoyote, mtu yoyote yule unaipenda kwenda kuipokea pokea tu hizo vitu, uwe makini sana sana sana. Hizo ni vitu ambavyo vinakusofisha hata wewe kiroho. Kama ulikuwa na huduma ya kimungu, vinakufa kabisa hizo vipawa vya Mungu. Kwa hiyo ujiangalie, ujirekebishe unaposikia ujumbe huu ambao Mungu ananena siku ya leo, na waonya wote hao wanaofanya hizo jambo, hao wanaofanya hayo matukio, hao wanaotumia hizo vitu, acheni kuwadanganyia watu wa Mungu. Tumieni neno la Mungu. Hizo vitu ni vya ziada, hizo vitu ni vya ziada ambao vinakuja kwa dharura. Narudia tena, kama Roho Mtakatifu anapotuongoza vinakuja kwa dharura. Kwa hiyo acheni kuwadanganya watu wa Mungu kupitia vitu kama hivyo. Mungu anaweza kufanya bila hizo vitu. Mungu anaweza kuokoa watu, anaweza kuokoa ulimwengu bila hizo vitu, na watu wanaweza kuokolewa bila hizo. Yesu katika maisha yake, katika huduma yake alipokuja katika dunia, haikutumia hizo vitu, haikutumia hizo vitu. Hata wanafunzi wake alipoacha mitume hawakuishi katika hiyo maisha ya kuitumia hizo vitu kujengea watu. Waliishi katika neno, walidumu katika fundisho, na Mungu alikuwa pamoja nao, na Roho Mtakatifu alikuwa akiwaongoza, na vilifanyika mambo makubwa sana. Kwa hiyo wewe unasikia ujumbe huu, jirekebishe. Wewe mtumishi yoyote yule, unaposikia ujumbe huu unafanya mambo hayo, ujirekebishe katika jina la Yesu Kristo. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia kanisa katika jina la Yesu Kristo. Amen.